Nchini Uingereza, waziri wa mambo ya kigeni Liz Truss amesema mapema leo kwamba watapeleka wataalamu kuisaidia Ukraine kukusanya vidhibiti na kufungua kesi ya uhalifu wa kivita katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Wataalamu hao wanatarajia kufika Poland mapema mwezi Mei. Ukraine inasema inachunguza takriban visa 7,600 vya uhalifu wa kivita na washukiwa wasiopungua 500 tangu uvamizi wa Urusi. Truss ameongeza kuwa Urusi imefanya ukatili na uovu nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na dhidi ya wanawake, na wataalamu hao wa Uingereza watasaidia kuvumbua ukweli na kuiwajibisha serikali ya Rais Putin kwa hatua zake. Huko Tokyo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amehitimisha ziara yake fupi nchini Japani hii leo kwa kutembelea mtambo wa hydrogen katika mji mkuu Tokyo, ikiwa ni sehemu ya kusaka vyanzo vipya vya nishati, wakati Berlin ikijaribu kujiengua na utegemezi wa nishati kutoka kwa Urusi kutokana na vita hivyo vya Ukraine.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la nchi hiyo kuidhinisha kitita cha dola bilioni 33 kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Ombi hilo linajumuisha dola bilioni 20 kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine na washirika wa Marekani kwenye kanda ya Ulaya. Dola nyingine bilioni 8.5 zitasaidia serikali ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuendelea kutoa huduma za jamii na kuwalipa wafanyakazi mishahara. Kadhalika, kuna fedha za kusaidia miradi ya kiutu duniani ikiwemo ile inayotoa msaada kwa watu waliokimbia vita nchini Ukraine. Msaada huu ambao maafisa mjini Washington wanasema utatumika kwa miezi 5 ni mkubwa kuliko ule wa dola bilioni 13 zilizoidhinishwa na bunge la Marekani mwezi uliopita. Hiyo ni ishara kwamba Marekani imedhamiria kuupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa muda mrefu. Kabul. Watu 9 wameuawa kwenye milipuko miwili ya mabomu iliyopishana kwa dakika 2 huko kaskazini mwa Afghanistan na wengine 13 wamejeruhiwa. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi wa utawala wa Taliban, milipuko hiyo iliyalenga magari mawili tofauti katika mji mkuu wa jimbo la Balkh, Mazar el Sharif. Wakazi wa eneo hilo nao pia wamedai kuwa watu wa kabila dogo la Washia wa Hazara ndio waliokuwa walengwa wa shambulio hilo. Mashambulizi hayo ni ya hivi karibuni katika mkururo wa mashambulizi ya mabomu kuikumba Afghanistan. Wiki iliyopita waumini 33 wa Kishia waliuawa wakati bomu lililolipuka msikitini na kwenye madrasa iliyo karibu. Mshirika wa kikanda wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS, ambalo ni hasimu wa utawala mpya wa kundi la Taliban, limedai kuhusika na mashambulio hayo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn. Washington. Marekani inajaribu kuwaunganisha watoto takriban 1,000 wahamiaji waliotenganishwa na wazazi wao chini ya sera iliyozua utata ya mwaka 2018 wakati wa utawala wa Rais Donald Trump. Akizungumza katika kikao cha bunge, waziri wa usalama wa ndani wa Marekani Alejandro Mayorkas amebainisha kuwa kikosi kazi kilichoanzishwa na Rais Joe Biden hadi sasa kimefanikiwa kuwaunganisha watoto 200 na wazazi wao. Hata hivyo, takriban watoto 1,000 bado wametenganishwa na wazazi wao. Baada ya utawala wa Trump kutekeleza sera yake ya uhamiaji yenye utata ya kutovumilia wahamiaji mnamo mwaka 2018, karibu watoto 4,000 walitenganishwa na familia zao. Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida leo hii anaanza ziara ya kuyatembelea mataifa ya kusini mashariki mwa bara Asia. Ziara hiyo itamfikisha kwanza nchini Indonesia na baadaye atazitembelea Vietnam na Thailand. Kiongozi huyo wa Japan analenga kutafuta msimamo wa pamoja wa kanda hiyo kuhusu mzozo wa nchini Ukraine na kitisho cha kutanuka kwa nguvu na ushawishi wa China.
Taarifa ya serikali mjini Tokyo imesema Waziri Mkuu Kishida ananuia kuimarisha ushirikiano zaidi ili kufanikisha kanda ya bahari ya Hindi na Pacific kuwa eneo huru kibiashara na linalofanya kazi pamoja. Baada ya kukamilisha ziara kwenye kanda hiyo, Kishida atayatembelea pia mataifa kadhaa ya Ulaya. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amewasili nchini Saudi Arabia katika ziara inayolenga kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili kufuatia mauaji ya mwandishi habari raia wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi mjini Istanbul. Erdogan alilakiwa katika uwanja wa ndege katika mji wa bahari ya Sham wa Jeddah na gavana wa mji wa Makka. Picha rasmi zilizotolewa na Wizara ya Habari ya utawala wa kifalme wa Saudi zilimwonyesha rais huyo wa Uturuki akifuatana na mkewe. Ziara hiyo inaonekana kuwa juhudi ya hivi karibuni ya Uturuki ya kujaribu kurekebisha uhusiano wake na mpinzani wake huyo wa kikanda. Johannesburg. Wataalamu wa afya nchini Afrika Kusini wamesema nchi hiyo inashuhudia ongezeko la maambukizo ya ugonjwa wa uviko 19 unaosababishwa na aina mpya ya kirusi cha korona. Mtaalamu wa afya ya umma Salim Abdul Karim, ambaye awali alikuwa mshauri wa serikali kuhusu jinsi ya kukabiliana na maambukizo ya uviko 19, amesema idadi ya wagonjwa hata hivyo imekuwa ikipungua tangu mnamo Februari. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.